TV. Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewahimiza wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya matendo na kauli za uvunjifu wa amani. Alhaji Daktari Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo baada ya kufungua Masjidi Jamaa uliopo Bwejuu mkoa wa Kusini Unguja. Amesema chanzo cha kupotea kwa amani ni kauli za uchochezi zinazotolewa na watu kwa ajili ya maslahi yao bila kujali mustakabali wa nchi.
Kwamba sasa watu wataswali katika mazingira mazuri kama haya. Wajibu wetu sisi sasa, maana wafadhili na wananchi washachangia, tumeshafika hapa. Wajibu wa waumini ni kuhakikisha msikiti unabaki katika hali hii kwa miaka mingi ijayo. Msikiti unahitaji huduma, huduma kadha wa kadha. Kuna umeme utatumika hapa, kuna maji yanahitaji kulipiwa, kuna usafi, kuna kurejesha rangi, kuna mafeni haya. Lakini si hilo tu, kuna wahudumu, kuna maimamu, kuna waalimu na kuna wasafishaji. Wote hawa wanahitaji kuishi. Imamu atakayekuwa hapa akasalisha mara tano kwa siku hatakuwa na muda wa kwenda kufanya jingine. Tumwezeshe kuishi. Na hili nalisema kwa misikiti yote, maana tunadhani kwamba labda uimamu au walimu wa madrasa ni kujitolea kwa ajili ya Mungu. Naam, ni kujitolea kwa ajili ya Mungu, lakini kunatakiwa nao waweze kuishi. Kwa hivyo tuwawezeshe kuishi. Wapongeze sana walionitangulia kuzungumza jambo la msingi muhimu la amani katika nchi yetu. Tunakwenda kwenye uchaguzi, na nchi hii mara zote migongano inatokea kipindi cha uchaguzi, na sasa hivi tunaelekea uchaguzi, maneno yashaanza. Si nia yangu kuzungumza habari za maneno yanayosemwa hapa, lakini nia yangu ni kuambia wananchi tuwe na hadhari. Ukipoteza amani ushapoteza mengine yote. Hatutaki tufike huko. Tunataka amani, tunataka usalama, tunataka utulivu katika nchi yetu, ili tuweze kufanya mambo ya maendeleo, ili tuweze kuishi maisha yetu, ili tuweze kufanya ibada zetu kwa raha kabisa. Na kuipoteza, kama alivyosema shekhe hapa, mwanzo wake ni maneno. Tuwe makini, tuwe makini na watu wanaoshajiisha uvunjifu wa amani.
Naye khatibu wa sala hiyo Sheikh Shabani Batash ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa amehimiza jamii kudumisha amani katika nchi pamoja na kuwatii viongozi waliopo.
Ambao maulama hao ni warithi wa mitume, na wao wamepewa ilhamu na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaweza kutuambia maneno mbalimbali juu ya masuala ya kutahadharisha jamii nzima na umma kwa ujumla, watahadhari sana na kufanya mambo ambayo yatapelekea kuharibu amani na utulivu katika maisha yao ya kila siku. Miongoni mwa mambo hayo wakasema maulama ya kwamba mmoja katika hao Imam Ahmad bin Abdul Halim Al-Harrani Ibn Taymiyyah alisema ya kwamba mmoja katika hayo akasema ya kwamba waalamu rahimakumullah, fahamuni Mwenyezi Mungu akupe rehema yake, kwamba yajibu an yu'rafa, inalazimika kufahamika kwa watu wote ya kwamba inna wilayata amri nnasi, hakika kutawalia, kusimamia na kuongoza mambo ya watu, kwa maana aliyepewa mamlaka ya kuongoza mambo ya watu kufanya hivyo, min a'dhami wajibati din, ni katika moja miongoni mwa mambo ya wajibu mno katika dini, kwa maana kuwepo mtu ambaye anaongoza wengine na wengine kuwa ni watiifu kwake. Kisha akasema bali jambo hilo ni katika wajibu wa dini, bal la qiyama lidini illa biha, bali hakuna kusimama dini ikasimama imara isipokuwa kwa kuwepo viongozi wanatuongoza sisi tukawa katika kufuata maelekezo yao.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salu.